Tukiangazia tuzo za wachezaji bora wa msimu wa 2021 2022 ambao zinaenda kufanyika muda mchache kutoka hivi sasa. Kwenye orodha ile ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora, pengine kwako, kwa mtazamo wako, ni nani ungempatia tunu ile kwamba huyu alikuwa mchezaji wangu bora kwa mujibu wako?
Hamna mule. Mimi mchezaji wangu bora alikuwa George Mpole, lakini hawajamuweka. Kwa hiyo mimi sioni kama mtu anastahili mule kwenye tuzo zile. Kwangu mimi hakuna nitakia kushinda mule. Kwa wale wa, kabisa mimi mchezaji wangu bora ni George Mpole msimu huu.
Ila tayari ni mfungaji bora, pengine inatosha.
Ndio hiyo ingemfanya awe mchezaji bora sasa. Yaani hiyo kwa sababu kila mmoja anaingia pale kuna kitu kimempeleka. Huo ufungaji bora hajachaguliwa na mtu yoyote. Ile ni kazi ambayo kaifanya inaonekana. Sasa unampongeza kwa kumpa ufungaji mchezaji bora. Ndo mimi kwangu mimi alikuwa, ukiangalia timu aliochezea, kuweza kufunga magoli yote aliyofunga kwa timu ambayo amechezea yeye, katika msimu wa kwanza wa timu hiyo kwenye ligi amefanya kazi kubwa sana. Mimi kwangu mchezaji bora ni George Mpole. Hao wengine wote biashara. Tuzo ni branding. Watu wanafanya branding zao. Lakini kiufundi mimi George Mpole ndo mchezaji bora.
Ina maana kuhusiana na George Mpole, pengine Azam hamkufikiria lolote kuweza kujiimarisha. Tumeona ni striker ambaye ameweza kupambana ikiwa ni msimu wake wa kwanza kwenye timu ambayo imeweza kupanda daraja. Hamkuweza kumfikiria kuhusiana na sajili zinazoendelea hivi sasa?
Hapana, mchezaji wa watu tusimzungumze kwenye engo hiyo, ila kwenye tuzo alikuwa anastahili. Kwenye mambo ya usajili huwezi kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine.
Pengine kuna maboresho ambayo ungependekeza kuhusiana na tuzo zinazoendelea kuhusiana na wachezaji bora wa msimu,
Mimi vigezo tu vilikuwa vinawekwa wazi. Yaani mambo ya kuboresha ni wewe unajua mchezaji bora anachaguliwa kutokana na kitu gani? Yaani kitu ukisema mchezaji bora wa msimu uliopita kwa mfano alikuwa nani?
performance wise wakizunguka.
Performance unapima nini? Yaani unapima nini kwenye hiyo performance? Useme tu performance unakuwa umewafunga watu. Nini? Kwani mtu aliyofunga goli 17 haja perform? Kuperform maana yake nini? Lazima kitu kiwe wazi kwamba unasema mchezaji bora kutokana na kitu hiki. Nini? Yaani nini? Lazima uangalie kitu kwenye timu na kwa mchezaji mwenyewe jumla. Kwa hiyo mimi ningetaka vigezo viwe wazi, vikae wazi, kila mtu ajue kwamba tunapewa mchezaji bora kwa sababu ya hii. Labda tuna takwimu hizi zinambeba kwamba alifunga magoli katika mechi hizi, alifunga magoli haya, alitoa assist hizi, ali create chance, alifanya blocks, alifanya interceptions, alifanya nini. Ukipima unasema yes. Kwa sababu hivyo ndio kucheza mpira. Yaani mpira tunachezaje? Tunashambulia na kuzuia. Kwenye kushambulia kuna vitu tunafanya ili mpira uende mbele. Mnatoka na mpira golini kwenu, mnapeleka goli la wapinzani. Kuna vitu mnafanya, mtapiga chenga wapinzani njiani, mtapiga na pasi, mtafanya nini, hivyo mnakwenda. Lakini wakati mnashambuliwa na nyinyi mtazuia. Kwa hiyo mtapokonya mipira, mtaziba njia, mtafanya nini. Sasa mchezaji bora ni anafanya hivi vitu. Sasa nani kafanya hivi vitu? Yaani wametuwekea hivi vitu tuvione kwamba huyu kafanya hiki na hiki. Hamna. Kwa hiyo mood tena inakuwepo kwamba mwaka huu kwa mfano msimu uliopita mchezaji bora John Bocco. Kwa nini? Alikuwa mfungaji bora. Kwa sababu alikuwa mfungaji bora. Mwaka huu mfungaji bora hayumo. Yaani sio kushinda, hata kuwania tuzo tu kwamba hayumo kwenye finali katika wale watatu hayumo. Sasa unataka nini? Unataka mfungaji bora afanye nini? Mchezaji bora nini? Kwenye mpira kila mtu kwenye nafasi yake anabidi awe bora ili kuqualify kuwa mchezaji bora. Kwa striker ubora wake ni magoli. Striker hapimwi kwa namna anavyozuia kufungwa. Striker anapimwa kwa kufunga. So kama amefunga goli 17 automatic amequalify kuingia finali. Kama ni mfungaji bora lazima aingie finali. Kushinda jambo lingine, anaweza akashindwa kwa sababu kunaweza kwenye kuania tuzo kuna beki au kuna kipa naye kwenye nafasi yake alikuwa bora zaidi ya haya magoli 17 aliyofunga huyu. Kwa mfano kama kipa labda kaokoa magoli ya wazi 20. Unaona? Kwa huyu kafunga 17, huyu kaokoa magoli kwa sababu kwa kipa kuokoa goli la wazi ina thamani sawa na huyu alivyofunga. Kwa kama kaokoa magoli ya wazi 20, alafu huyu kafunga 17, automatic unampa huyu kwamba ana namba nzuri kuliko huyu. Sasa unakuwa na mtu ambaye kafanya kitu kikubwa kuliko wote msimu mzima kwenye kufunga, alafu hayumo kwenye kuwania tuzo.